And on to some political news. Amani National Congress Party leader Musalia Mudavadi is calling upon the youth in his Western Kenya backyard who are yet to register for national identity cards to do so en masse and boost numbers for registered voters in the region. Mudavadi dismissed claims that he is President Uhuru Kenyatta's preferred successor, as COTU boss Francis Atwoli challenged him to get out of his home base and create networks with other leaders from other regions in order to solidify his support base. KTN's political reporter Duncan Khaemba has more.
Amani National Congress presidential hopeful Musalia Mudavadi has turned inwards, challenging his homegrown supporters, particularly the youth, to arm themselves with national identity cards to help him clinch the presidency in 2022. Mudavadi also dismissed rumors that he is President Uhuru Kenyatta's choice to succeed him.
Tusingojee ati mtu atatupatia cheo. Tutoke, tuchukue kura. Wale ambao hawajachukua vipande waende wachukue vipande, wafanye registration, kwa sababu tunataka numbers.
Kwamba State House inatafutia Musalia kitu. Msibelieve in hiyo. Musalia is capable, can fight on his own. Hiyo ni propaganda. Wakifika kwa Gideon wanamwambia State House inaunga wewe mkono. Wakifika kwa Raila wanamwambia State House inaunga wewe mkono.
Central Organization of Trade Unions COTU Chief Francis Atwoli challenging Mudavadi to stop preaching to the already converted and instead cast his political net wider. As other leaders maintained, Mudavadi is the Mulembe Nation's flag bearer.
Tukitaka kusaidia Musalia ni lazima tumpe nafasi ya kunegotiate na wengine. Kunegotiate na Kalonzo Musyoka, kunegotiate na Joho kule Mombasa, ama yeyote rafiki yake kule.
Kwa nini amesema kwa Musalia Mudavadi? Mimi nasikia kijana mwingine rafiki yangu Mheshimiwa Oparanya anasema anataka president. Uhuru anajua kwa Oparanya. Nasikia Kitui anasema anataka president. Uhuru anajua kwa Kitui. Uhuru alisema hiyo maneno akiwa kwa nani? Kwa Musalia Mudavadi.
Tarehe 9 vile tulikuja kwa mama matanga ya mama Ana, kifunguo ikapatikana. Rais akasema hakuna siku tena kabila ingine itarudia kwa uongozi. Mimi vile Uhuru alisema hivyo, mimi nimefurahi.
Mudavadi seemingly picking from where the president left by urging Kenyans to ensure they vote in leaders who are keen on national cohesion and not self-aggrandizement.
Kenya iko kwa hali ya hatari. Kile kitu wanaita transition, kuvuka kutoka kwa rais mmoja na kwenda kwa rais mwingine, ni wakati wa hatari sana katika mataifa kama tusipochunga.
The leaders were speaking during the burial of Francis Chogo, one of the longest civil servants, who was laid to rest at his Ivagala home in Vihiga. Duncan Khaemba, KTN News.